Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ashhadu annahu la ilaha illa huwal wahidul ahadul fardus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa nabiyuhu wa safiyuhu wa mustafah. Innahu ballagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-ummata wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghummata wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Tarakana fi mahajjati al-bayda'i layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayka ya Rasul Allah, ya man ataita ila al-hayati mubashshira wa bu'ithta bil-Qur'ani fina hadiya wa tala'ta fil akwani badran nayyira. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du, faya ayyuhan nas, ittaqullaha ta'ala wattabi'u sunnata rasulillah wa'lamu anna al-fawza liman ittaqa wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. Wa khayru libasi al-mar'i ta'atu rabbih wa la khayra fi man kana lillahi 'asiya. Watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipo lala katika firashul marad wa hana waqtul firaq wa hana waqtu rafiqil a'la, alipokaribia Bwana Mtume kuiaga hii dunia na kukutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala katika kikomo cha umri wake wa miaka 63, Mtume alikuwa na maneno ya mwisho akiwaambia umma huu. Na bila shaka maneno ya mwisho kwa mtu yoyote huwa ni maneno ambayo athari yake, uzito wake na risala yake na message yake huwa ni nzito, kwa sababu hatosema tena neno baada ya pale. Anakwenda katika ulimwengu mwingine ambao hatuonana tena na vipenzi vyake baada ya pale, mpaka huko atakapopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukutana nao. Upenda wasia huu uwe ndio wenye kufanyiwa kazi katika maisha yaliyobaki ya watu wake. Mtume aliwahi kusema katika maneno yake ya mwisho, usikum bisalah, alaikum bisalah, na wapa wasia mushikamane na ibada ya swala. Usikum bisalah wama malakat aymanukum, na wausia musiipoteze sala, musiidharau sala, na mushikamane vizuri na kuwatendea wema waliomilikiwa na mikono yenu ya kuume, vijakazi wenu, wake zenu, watu wenu wa karibu. Malakat aymanukum, waliomilikiwa na mikono yenu. Usikum biswala, wasia nambari moja, na wausieni muhifadhi, mudumishe, musidharau, bali mushikamane na ibada ya swala. Baada ya hapo Mtume akaondoka katika ulimwengu huu.
Je, wasia huu unafanyiwa kazi? Na kama unafanyiwa kazi wasia huu ni kwa kiasi gani? Je, sisi ummati Muhammad ambao tumekuja tukaisoma historia ya Bwana Mtume Muhammad, tukamuona alivyoteremshiwa aya zilizomuhimiza yeye na sisi kuswali, wa aqimi salata inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta rabbi ja'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Swala, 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 ikawa kila katika maudhui inapewa uzito mkubwa, bali swala Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika nguzo za Uislamu asema, akaista kwamba imaduddin, ndiyo nguzo inayosimamisha dini. As-salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Swala ndiyo nguzo ya dini, atakayesimamisha amesimamisha dini. Bali ndicho kitenganishaji alichosema kinatenganisha baina ya muslim na kafir. Alfarqu alladhi bainana wa bainahum as-salah, tofauti kati yetu na wao ni swala. Faman tarakaha faqad kafar. Swala ndicho kigezo kinachomfanya mtu akawa mumin, akawa Muislamu, akawa ni mfuasi halisi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni kiasi gani watu wameshikamana na wasia huu? Unaweza ukaenda katika baadhi ya miji yetu ndani ya visiwa vyetu hivi, kukaadhiniwa au ikasimamishwa swala. Ukiangalia namna ya mji ulivyo, wakazi wake na msikiti na idadi ya misikiti, wallahi ingelikuwa misikiti haitoshi sala yoyote. Hata hapa katika mji wetu huu au kijiji chetu hiki au mtaa wetu huu wa kwa Mchina, huu msikiti ni saizi yetu kabisa, lakini njoo katika sala ya alfajiri, adhuhuri, alasiri, maghrib, alisha, hadli utapata safu 4 au 3, na kuna kipindi unapata safu 1, na kuna kipindi unapata safu 2. Utasema labda misikiti mingine imezunguka, lakini hata lao ingelikuwa msikiti ni 5 au 6, bado kwa population yetu na vijana waliokuwepo katika mtaa, hii misikiti yote ilikuwepo hapa bado ni michache sana, haitoshi. Lakini swala imetupwa. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Wamekuja watu baada ya hao wema waliotangulia wakawa hawana habari kabisa na mambo ya swala. Ndio maana Bwana Mtume katika kuondoka kwake akahusia akasema, alaikum bisala usikum bisalati wama malakat aymanukum, na wahusia sana kuhusu suala zima la swala. Ndugu zangu, katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, awwalu ma yuhasabu bihi alabdu yawma alqiyama, miongoni mwa jambo la kwanza atakalohesabiwa nalo mja katika amali zake, yani kitakachotizamwa mwanzo kuliko amali zozote nyingine, as-salah. Ataangaliwa ibada ya swala, concentration yote itakuwa katika hilo kwanza. Sasa unapelekwa katika mahkamatul ilahiyya al-kubra, ukafanyiwe uchunguzi na utoe malafu faili yako na matendo yako namna ulivyoyafanya, na uchunguzwe. Kitu cha kwanza kitakachotizamwa ni swala. Na mtizameni swala kwanza, mja wangu. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-sala, swala kwanza. Bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa in salahat, fa in salahat, jambo la swala na ibada ya swala ikiwa nzuri, Yani tammat, imetimia. Kiangaliwa kila kipindi iko perfect kabisa, imetimia katika kila angle yake, imetimia katika kila pembe yake, ameitimiza ibada hii. Salahat, salaha al-a'malu au salahat al-a'malu kulluha au salaha sairu amali, fa in salahat salaha sairu amali. Ikiwa itakuwa sawa swala, vinginevyo vyote vinakuja kuwa sawa, vinakuwa vinarekebishika kutokamana na swala, kwa sababu imekamilika, imetimia swala. Tammat sairu a'mali, amali zake nyingine zote zinatimia. Wa in fasadat, na je kama itakuwa mbaya, itakuwa mbovu, haitotimia sala yake. Fa in salahat, ikiwa nzuri, faqad aflaha wa naja wa anjah, mtu huyu amefaulu, mtu huyu amenali saada, ameokoka. Wa in naqasat faqad khaba wa khasir, wa in fasadat faqad khaba wa khasir. Lakini ikifisadika swala yake, amepita patupu, amepata hasara. Sasa labda suala zima la kujiuliza sisi sasa hivi tulio duniani, tutakwenda kuitengeza lini sala? Tutakwenda kuisimamisha lini sala? Tutakwenda kuisali lini swala? Tutakwenda kuifanya vizuri vipi ili siku ikitizamwa, in salahat faqad aflaha wa anjah, in fasadat faqad khaba wa khasir. Wakati ni huu sasa hivi, tuzitengeze vizuri, tuziandae vyema, tushikamane nazo ili tufaulu siku tutakapokuwa zinatizamwa, kwa sababu ndio kitu cha kwanza kitakachohesabiwa na Mola wetu Azza wa Jalla. Kwa nini iwe nzuri? Kwa nini iwe mbaya? Kuna watu wanasali vizuri, kuna watu wanasali vibaya. Ndio maana Mtume alikuwa akiwarudisha baadhi ya watu akamwambia, irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali, hujaswali. Mtu ameswali amemaliza, ametoa salamu, Mtume anamrudisha, anamwambia rudi ukaswali, hujaswali bado. Anasali, anamwambia rudi ukaswali, hujaswali bado, sababu kuna qualification zake, kuna vigezo na masharti kuzingatiwa kabla hujawa mwenye kuambiwa kwamba umeswali. Sasa hivi utavipata vipi? Ndio maana zimewekwa durus za fiqhi, uanzie kule katika tahara, alafu ujue shurutu sala au shurutu qubul, ujue dukhulu alwaqt, ujue taharatu almakani min alnajasa, الثوب الذي تلبسه، توجه إلى القبلة، استقبال القبلة. Kuna arkanu sala, kuna sunan ab'ad, kuna mambo mengi hapo ndani usome uyajue, ili ukisimama mbele ya Mola wako uwe unajua umesimama mbele ya nani, sio kuswali kufuata mkumbo tu. Kwa maadamu ni Muislamu, mimi kijana wa Kiislamu nimetoka katika mifupa ya Kiislamu, nimemwona babangu anaswali na mimi naenda msikitini. Ukisimama unasema nini? Unasikia watu wanatetemesha midomo, tuna unatetemesha wako. Alafu unatoka pale, salamu alaykum, wewe umetoka kuswali. Umesema nini wakati ulikuwa unaswali? Huna unachokijua. Kama tutawasimamisha watu mmoja mmoja tukawaambia hebu swali, tutaona maajabu. Na tusishangae labda hata mtu anayetusalisha tukasikia maajabu kutoka, kumbe kila siku anatusalisha hivi huyu. Msijali, wanaoswalisha hapa nimewafanyia interview wote, pamoja na mimi mwenyewe nimefanyiwa interview ya kuswalisha. Lakini zipo baadhi ya sala ambazo zinaswaliwa kwa mazoea. Anasoma mtu pahala ambapo sio pa kusoma, haiswaliwi kama sala, kwa sababu ukitaka swala ya Mtume zipo katika vitabu vya fiqh. Masahaba wapo walioingia katika sala, walipomaliza wakasema, mmeona nilivyosali? Ndio. Alisema wallahi nimekuswalisheni swala ya Mtume. Sasa wewe unaijua swala ya Mtume?
Wapo waliotawadha, baada ya kutawadha wakasema, mmeona udhu wangu? Wallahi nimetawadha udhu wa Mtume. Kwa hiyo ukitaka sala ya Mtume ipo, ukitaka udhu wa Mtume upo, lakini utaujuaje? Kwanza umegombana na mashekhe na umegombana na misikiti na vitabu vya fiqhi, hata darasa hutaki kuhudhuria, hutaki kitu chochote. Wewe umeona kwamba kukaa kwenye maskan na kucheza bao na kuenjoy huko, wakati watu wanasoma huku, kwa kuwa unapoteza wakati. Utaijua lini sala ya Mtume? Utaujua lini udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wenzetu walikuwa na hamu ya kuboresha hizi swala zao, kwa sababu wanajua ndio ibada ya pekee aloiachia wasia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mdomo wake unatikisika, roho inatoka, alaikum bisala. Bali watu wanaona mdomo unatikisika, wengine wanapeleka masikio, anasema nini Mtume? Anasemaje katika nafasi hii yake ya mwisho? Wanasikia usikum bisala, usikum bisala, na wausieni muswali sala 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 sala. Bali Bibi Aisha anasema, Bibi Aisha radhiyallahu anha anasema, kana yuhadithuna wa nuhadithuhu, Mtume alikuwa akisema nasi na sisi tukizungumza naye. Yudhikuna wa nudhikuhu, hashun bashun, alikuwa mtu mwenye bashasha, mtu mwenye kuzungumza na wakeze na kusikiliza. Lakini anasema fa idha uqimati salatu qama kaannahu la ya'rifuna, ikisimamishwa swala hunyanyuka Mtume, utadhani hamtambui yoyote miongoni mwetu wale alikuwa akisema nao vizuri, utadhani hatujui kabisa, hatutambui tena, kwa sababu kuna kitu kingine huko kinamuita. Kana idha hasabahu shay'un fazaa ila salah, ilikuwa akitingwa na mambo yakiwa yamemzunguka Mtume, alikuwa akikimbilia, kimbilio lake ni swala. Yani ukiwa na stress, ukiwa na ghamu, ukiwa na hamu, ukiwa na huzuni, ukiwa na majanga, kimbilio lako iwe swala. As-salatu kahful mu'min. Wale ashabul kahf walikimbilia katika pango wakapata sakina, na wewe kahfi yako, pango lako, ukipata mambo yakawa huyawezi, si kiasi chako, kimbilia katika swala. Swali utapata relief imerudi kutokana na swala. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wajuilat as-salah wajuilat qurratu aini fi as-salah, imefanywa kitulizo cha macho yangu kimo ndani ya swala. Mtume anasema hubbiba ilayya min dunyakum at-tibb wan-nisaa wajuilat qurratu aini as-salah, katika dunia yangu wake zangu, manukato na kile kilichokuwa kitulizo hasa cha roho yangu ni ibada ya swala. Ibada ya swala ambayo kwako wewe ni kama mzigo, ukienda kuitekeleza sasa, alhamdulillah, nishati ya siku nishagongewa huko kwa Mungu sasa, nishamaliza mzigo niliotwishwa. Hatudaiani tena Mungu, hatudaiani tena. Yani lau ingelikuwa tunatangaziwa mnataka kitu gani mupumzike nacho, wengi tuseme swala, swala, do swala, bora swala. Lakini swala kumbe ndo kitulizo. Tukallimu rabbak, ukisimama umesimama mbele ya Mola wako. Istinas, ukisema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, na Allah nakujibu hamidani abdi, athna alayya abdi, saalani abdi, wa li abdi ma sala, hadha baini wa baina, yote Allah nakujibu sababu uko katika swala. Kwa hiyo hii ilivyokuwa ni awwalu ma yuhasabu bihi alabdu min al-a'mali yawm al-qiyama. Ikiwa nzuri swala, fabiha wa ni'ma, aflaha wa anjah, umefaulu. Lakini ikiwa imepungua, Mwenyezi Mungu bado anakupa fedha, anakuambia mja wangu kuna mapungufu katika sala yake, tizameni katika nawafil, sunna sunna zile Muongezee pale palipopungua. Sasa inafanywa upekuzi sunna zako zile ulizokuwa unafanya, sunna za Mtume zinaongezewa ongezewa, nenda zako peponi. Fa in fasadat, ikiwa imefisadika, imeharibika, si nzuri, si njema, khaba wa khasir, amepata hasara mtu huyo, amepita patupu mtu huyo, hana kitu. Leo tutoe faida moja miongoni mwa fawaid za kutengeza vyema sala zetu. Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu ni sahaba aliyekuwa na pupa ya kusoma sana kutoka kwa Mtume. Ukisoma historia yake, kipindi alichosahibiana na Mtume na namna alivyozihifadhi hadithi za Bwana Mtume ni shay'un ajib. Lakini ajibi itaondoka utakapokuta kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kumwombea dua bwana huyu Abdurrahman ibn Sakhr, jina lake halisi Abdurrahman ibn Sakhr Ad-Dausi. Aliambiwa kinga, akakinga kitambara chake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa kama anateka jambo, alafu anamtilia, anamjazia Abu Huraira, anamjazia, haya nenda Abu Huraira. Ahadithi zilikuwa hazitoki. Kwa hiyo ukiangalia silsila ya wale mahufadhi awale waliopokea hadithi kutoka kwa Bwana Mtume, utampata Abu Huraira yuko katika qaima, kutokamana na himma yake ya hali ya juu ya kutaka kusikia na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad. Siku moja akamwambia Mtume, ya Rasulullah, iskatuka, anatuhadithia anasema Rasulullah, kana yaskutu baina at-takbiri wal qiraa iskatatan hunayya. Mtume alikuwa kuna kinyamazo fulani baina ya takbir, yani takbiratul ihram, ile ya kuingia katika sala, Allahu akbar, takbiratul ihram, takbira ya kwanza ile. Abu Hurairah anasema niliona katika kupiga takbira baadaye na kabla ya kusoma, Mtume alikuwa akinyamaza pale, kuna kinyamazo fulani, ndo iskatatan hunaya. Faqultu bi abi anta wa ummi ya Rasul Allah, nikamwambia niko tayari kukukomboa ewe Mtume kwa baba yangu na mama yangu walionizaa. Ndio maana ya bi abi anta wa ummi ya Rasul Allah, niko tayari kusacrifice wazazi wangu kwa ajili yako. Ma taqulu fi iskatik, kuna sakta pale, kuna kinyamazo fulani pale baina takbiri wal qiraa, huwa unasema nini ya Rasulullah? Maneno gani yaliyoko pale wakati unasali? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Abu Huraira, aqulu, ukiniona pale nimesema Allahu akbar alafu nikanyamaza, huwa anasema maneno haya: Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib, Allahumma naqqini min al-khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas, Allahumma ighsilni min khataayaya bilma'i wath-thalji wal-barad. Abu Huraira akaisimulia hadithi hii, na by the way anasema rawahu al-khamsa illa Tirmidhi. Hadithi hii imepokewa na watano katika aima wakubwa wakubwa, ni hadithi sahihi. Anasema wakati ukiniona nasema Allahu akbar alafu na nyamaza kabla ya qiraa, yani kabla ya kuingia katika kisomo cha Suratul Fatiha, huwa anasema maneno haya. Na wewe yachukue haya katika kutimiza na kuzipamba na kuziweka sawa sala zetu. Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. Ya Rabbi, niweke mbali sana, nifutie dhambi zangu, niweke mbali kati ya makosa ninayoyatenda na mimi mwenyewe, kama ulivyoweka mbali kati ya mashariki na magharibi. Mashariki na magharibi hazikutani kabisa, basi na dhambi zangu ziwe hivyo, kwa maana kwamba nisamehewe. Allahumma ghsilni, ya Rabbi, nikoshe, nisafishe, min alkhataya, kutokana na makosa ninayoyatenda na maasi, bilmai, kwa maji, wathalji, na theluji, walbaradi, Na barad, zote zikoshe ya Rabbi. Unasimama katika sala unaomba maneno haya, Allahumma naqini, ya Rabbi nisafishe, min alkhataya, kutokana na maasi na madhambi niyatendayo, kama yunaqa thawbu alabyadu, kama vile inavyosafishwa nguo nyeupe, min addanas, kutokamana na uchafu na najis. Ndio maana Bwana Mtume anatuambia kuna madhambi ukienda kuswali tu yanafutika yote, kwa sababu sala ni kafaratu lidhunub. Bali kuna madhambi ukienda kule katika kulatain kutawadha tu yanapukutika yote na yale maji ya udhu. Lakini kuna madhambi hayafutiki mpaka utubu, taubatan nasuha. Kwa hiyo huoni kwamba kuna dhambi nyinginezo hizi zinafutwa futwa tu kwa kuja kwako msikitini? Yupo mmoja anasema asabtu min imra'atin qiblatan, nilizongwa nikaingia katika mtihani nikaonjwa nikambusu mwanamke aliyokuwa si halali yangu huko barabarani. Nilipokwenda kwa wakubwa kutafuta fatwa, ananiambia nenda katawadhe. Kwenda kutawadha, kafara ya madhambi uliyoyafanya yatafutika. Ndugu zangu, swala ni kifutio cha dhambi. Swala ndicho kikurubisho cha wewe kwa Mola wako. Swala ndicho kitu kitakachokusafisha wewe. Abu Huraira amechukua hili, analiona kwa Mtume, ametuletea sisi radhiallahu anhu. Kuanzia leo na wewe lifanyie kazi, kwa sababu zipo dua alistiftah, dua za kufungulia swala zenyewe ukizisikia, maana kuna dua ukizisikia. Abdullah bin Mas'ud anasema wakati Mtume swalla sallam anamuombea dua maiti aliyemzika katika mwanandani pale, kisha akamwombea maghfira kwa Allah, anasemaje? Wallahi hatta tamannaitu an akuna sahiba dhalika alqabr, nilitamani mimi ndo niwe huyo maiti. Abdullah bin Mas'ud, nilitamani mimi ndo niwe nimekufa, ndo naombewa dua ile pale na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa jinsi ilivyokuwa nzuri, jinsi alivyokuwa akimbembeleza Allah, maneno yalivyopangika. Tamannaitu an akuna sahiba hadha alqabr, aliye ndani ya kaburi ile nimetamani niwe mimi. Sasa maneno haya unapoyasema kumwambia Mola wako, kwani asikufutie dhambi zako? Na Mwenyezi Mungu anasema unaponiomba mimi nakupa. Lakini pia Sayyiduna Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu wa an abihi, Abdullah ibn Umar ambayo fiqhi ya Shafi'iyya, fiqhi ya Imam Shafi'i, kutokana na tawajuhi zake zinakwenda sana kwa bwana mkubwa huyu ambaye alikuwa hana mchezo katika ibadat. Alikuwa wali, alikuwa ni mtu faqih, mtu ambaye ibadat sio mchezo kwake, mpaka ilifika hadi wale watumwa waliokuwa katika mikono yake, waliokuwa katika nyumbani kwake, alikuwa akiwaona wanafanya sana ibada, yeye alikuwa anawaacha huru. Akimuona mtumwa wake nyumbani anaswali sana na ibada nyingi, anamwambia anta hur liwajhi llah, kuanzia leo wewe uko huru, wewe si mtumwa tena. Mpaka wale watumwa wakawa wanajua. Sasa wengine wakawa wanafanya wana act kama kwamba ni wafanya ibada mno ili wapate uhuru. Wakimwona Abdullah bin Umar yupo msafu ya mbele, ndo anajipeleka pale, shingo tafikiri feni nataka kuvunjika, alimradi tu aonekane mcha Mungu, ajua huyu nikimkosha katika hili napata uhuru wake. Akimwona vile anamwambia anta hur. Akaja akadokezwa Abdullah bin Umar, akaambia bwana, wameshatambua kwamba wewe una weakness hiyo, ukimwona mtu anafanya ibada sasa unamwacha huru, wanakuadaa. Msikilize amesema nini Abdullah bin Umar, akasema man khada'ana lillahi khada'na lahu, anayetuadaa kwa Mwenyezi Mungu lazima tuadaike. Atakayeniadaa kwa Mungu nitaadaika tu. Ndio maana wengi wetu tukiadaiwa kwa Mungu tunaadaika tu.
Kwa sababu ndo weakness yetu huko kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema waache wanihadae, na wamepata nafasi na pahala hapa hasa ndo pa kumhadaa mtu. In khadana la. Leo imekuwa hivyo, wengi wanahadahadaa wengine. Hata akitaka kwenda kuiba benki anachukua kanzu kubwa na kofia mpya, anajifanya ni msalihina. Akitaka kwenda kuposa anajifanya yeye ndo safu ya kwanza katika salatul fajr wa halumma jarra. Lakini Abdullah bin Umar anasema man khada'na lillahi khada'na lah, atakayetuhadaa kwa Allah tutahadaika tu, hatuna njia, lazima tuhadaike kwa Mungu, kwa swala tutahadaika. Anasema Abdullah ibn Umar, na huyu alisilimu kabla ya babake kwa mwaka mmoja. Anasema Abdullah ibn Umar, kunna ma'a rasulillah, kunna nusalli ma'a rasulillah, tulikuwa tunaswali pamoja na Mtume. Faqala rajulun min alqaum, kuna bwana mmoja akasema maneno katika watu tuliokuwepo, Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Akasema maneno haya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza suala baadaye, man qailu hadhihi alkalima, ni nani aliyesema maneno haya? Man qailu kalimati kadha wa kadha wa kadha, nani aliyesema neno hili hili hili? Faqala rajul, yule bwana akasema ana ya Rasulullah, ndo mimi nilosema maneno haya. Mtume akasema ajibtu laha, nimefurahishwa sana na maneno hayo, nimeshangazwa sana na maneno haya. Laqad futihat laha abwabu samaa, yamefunguliwa mwanzo milango ya mbingu maneno hayo kabla ya amali nyingine zozote. Nayo hii vile vile ni moja katika dua za kufungulia sala. Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ichukue hii, ichukue na ile. Ali ibn Abi Talib, sahaba mwingine wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema kana Rasulullahi idha qama liswala, Mtume alikuwa akisimama kwa ajili ya swala. Kana yaqul, alikuwa akisema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan musliman wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Mtume alikuwa akisimama katika sala kusema maneno haya kwanza, nimeielekeza uso wangu, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard. Na hii watu wengi tunaijua na bali huwa tunaisoma sana, lakini kuanzia leo usisome hii peke yake, soma na hizo nyingine, bali unaweza ukawa unatafannan, swala hii unasoma hii, swala nyingine unasoma hii, swala nyingine unasoma, na bado zipo nyingine. Na hata zile adhkari ambazo unakwenda kufanya katika rukuu zipo nyingi, hata zile unazokwenda kusujudu zipo nyingi. Uwe unachukua hii mara nyingine unachukua hii mara nyingine, usiwe unachukua hiyo hiyo moja hiyo hiyo kama hakuna nyingine. Badilisha badilisha hivi vitu, kwa sababu kuna maneno, kuna dawati, kuna athari kubwa. Utakuwa unafuata maneno ya Bwana Mtume katika kila maneno ambayo ameyazungumza katika kila kipindi, katika kila wakati. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu wenye kusimamisha swala, kwani kwa watu watakao kwenda kuulizwa katika moto wa Saqar, ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin. Watu watakapokuwa motoni wataulizwa, vipi, kilichowaleta huku nini? Watasema hatukuwa miongoni mwa watu wenye kuswali. Allahumma ja'alna muqimi salah. Allahumma inna nasaluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Allahumma ja'al as-salata qurrata a'yunina. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il laghwi wa fudulil khabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar.
Wa'lamu anna Allaha amarakum biamrin bada fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahma wa shafi'i al-umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhawi al-asli al-ariq sadatina al-kiram Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-nurayn wa Ali al-Haydar, wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimina fi kulli makan. Allahumma aslih wulata al-muslimin. Allahumma aslih ru'asaahum wa mulukahum. Allahumma aslihhum ya rabb fi ibadihim, khususan minhum rais Zanzibar. Allahumma khudh biyadihi ila ma fihi al-khair was-salah. Allahumma inna nas'aluka an tu'afihi fi badani. Allahumma hayyi lahu min amrihi rashada. Rabbana innana nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr wassalamata min kulli ithm wal fawza bil jannati wan najata minan nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al baldatana hadhihi Zanzibar aminatan mutma'innatan wa sa'ira biladil islami wal muslimin. Waktub allahumma sitraka wa salamaka ala abidika alhujjaj wal ghuzzat wal mu'tamirina wal musafirin fi barrika wa bahrika min ummati Muhammadin ajma'in. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi ta'ala akbar.